Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amezungumzia tukio la kupatikana kwa mfanyabiashara maarufu nchini Mohamed Dewji kutoka kwenye mikono ya watekaji na kusema imebainika nia ya watekaji hao walitaka awapatie pesa. Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam leo Oktoba 20, 2018, Sirro amesema nimeambiwa kwamba waliomteka Mohamed Dewji wamesema walimwambia walitaka pesa. Alipowauliza shilingi ngapi hawakusema. Aliwapa simu waongee na baba yake, lakini waliogopa kwa sababu wanafahamu ulinzi wetu ni imara, tungewakamata. Amesema Mohamed Dewji amesema watekaji hao walikuwa na wasiwasi sana baada ya kuona hawawezi kutoka. Njia pekee ni kuliacha hili gari hapa majira ya saa 7 usiku. Mo aliwapa taarifa wazazi wake wakaja kumchukua. Watu wetu wako kwenye hizo nchi, tunataka kuwaonyesha ukizoea Tanzania sio mahali salama kama waliozoea kwenye nchi zao, sio hapa kwetu. Kuacha gari hili na silaha sio mwisho wa upelelezi. Najua kuna Mtanzania mmoja tuwapate, tuzungumze nao lugha nzuri bro. Watekaji hao walitaka kuichoma hili gari tupoteze ushahidi, wakajikuta mwisho wa siku wana mashaka na hilo. Inasemekana walikuwa wakizungumza Kiingereza na Kiswahili cha ovyo ovyo. Siwezi kusema wametoka nchi gani mpaka pale tutakapowatia mbaroni. Hivyo ndo ambavyo amesema Simon Sirro. Mohamed Dewji alitekwa Alhamis iliyopita Oktoba 11, 2018 katika jimu ya hoteli ya Collegium iliyopo Oyster Bay jijini Dar es Salaam na kupatikana usiku wa kuamkia leo katika viwanja vya Gymkhana baada ya kutelekezwa na watekaji hao ambao walifanya tukio hilo. So for any comment, dropisha comment yako hapo chini sehemu ya comment, and then tutaruka na comment yako kujua kwa upande wako na maoni gani katika hili ambalo linaendelea saizi. Lakini pia niseme asante sana kwa wote ambao mnaendelea kutuma comments zenu na kutushauri mambo kadha wa kadha. Asante pia ambaye wewe umesubscribe channel yetu. Asante pia kwa wewe ambaye umemwalika ndugu jamaa na marafiki aweze kusubscribe channel yetu na kupata taarifa mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Lakini nakusihi tu subscribe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, lakini pia utaona alama ya kengele, bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakupostia Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Asante sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.